Karibu tena mtazamaji katika taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Kaunti kadhaa zinaendelea kuandikisha idadi ya juu ya vifo wakati wa kina mama kujifungua licha ya juhudi za serikali kukabili tatizo hilo. Kaunti ya Garissa ndio ambayo inaongoza kwa visa 648 kati ya watoto 100 wanaozaliwa. Katika takwimu hizo, kaunti ya Nyeri ndio ambayo imejizatiti kukabili tatizo hilo ikirekodi visa vichache zaidi. Mkurugenzi wa mipango wa Baraza la Takwimu za Watu Nzomo Mulatya amehusisha visa hivyo na mila za jadi miongoni mwa Wakenya.
Our life expectancy has been increasing, and this is a clear indicator that our quality of life has been improving. Although the population size has increased from 10.9 million in 1969 to 47.6 million in 2019, and is projected to reach 70.2 million by 2045. Our quality of life has been improving over the years. And also, when you look as demonstrated by the improvement in quality in life expectancy, also you find that our population growth rate has also declined. It was one of the highest in 1979, where it was around 3.4% per annum. And we had the highest number of average number of children per woman, on average 8 children per woman in 1979. But this has now reduced to 3.4 children per woman, on average 3 children per woman by 2022.